Nzuguni, kumjua rafiki atakayekufaa katika maisha yako. Na naposema kujua, maana yake ni nini? Ni kufahamu tu au kumwelewa tu au kutambua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina, haleluya. Rudisha mawazo yako kwangu, unisikilize mimi ninachokitafsiri, usianze kutafsiri kingine ambacho si utafsiri unaotoka kwangu. Jamani, Bwana atukuzwe sana. Ninajua kwamba tuna marafiki wengi, tuna marafiki wa aina mbalimbali, lakini ninachosema kwamba ni lazima umjue huyo rafiki yako anakufaa au hakufai. Na je, unamchagua rafiki ambaye atakufaa katika maisha yako au hatakufaa katika maisha yako? Jamani, haleluya. Mara nyingi mimi nimeshaona watu wanaokuwa marafiki ni watu ambao wamekwisha kupatana, wamekwisha kuelewana, wameamua pamoja. Nasema roho zao zimeendana pamoja, na wakishafikia hatua hiyo, la kwangu mimi ni la rafiki yangu, la rafiki yangu ni la kwangu mimi. Mkishafikia hatua hiyo, mtaenda pamoja katika mazingira yote, yawe hatarishi, yawe ya amani, kwa sababu ni rafiki yako anayekufaa, mtaenda pamoja naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo mazingira ya kutengeneza urafiki. Urafiki ni kupatana, urafiki ni kuelewana, urafiki ni kwenda sambamba, urafiki ni kukubaliana katika mazingira yote, ndiyo mnaitana rafiki. Jamani, haleluya. Ninakumbuka Yesu katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya 15 na ule mstari wa 15, anaanza kuambia wale wanafunzi wake, anasema nyinyi kwa sababu mkizishika, ule mstari wa 14 akasema ni mkiyashika yale niliyoamuru hamtakuwa watumwa tena, bali nitaita rafiki zangu. Kwa nini Yesu alitengeneza mazingira ya kuwatafuta marafiki? Awaambie ya kwake watakapoyapokea, halafu akikaa ndani anasema nyinyi marafiki. Ule sura mstari wa 15 anasema baada ya kuwa mmeshika yale sheria zangu na amri zangu, sitawaita watumwa tena, bali nitaita nyinyi ni marafiki. Kwa hiyo hiyo inaleta maana kwamba marafiki lazima mkubaliane kwamba hili jambo na la kwangu unakubali, na yeye aseme ndio, na wewe mpe kanuni yako kwamba na mimi tabia yangu iko hivi na hivi, akasema ndio. Hapo mnakuwa marafiki. Marafiki ni kupatana, marafiki ni kushikamana. Haleluya jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, inawezekana umekutana na marafiki ukajua huyu rafiki atanifaa mpaka maisha yangu yote, lakini kwa sababu katikati ya safari unashangaa anageuka rafiki, anakuwa mtu mwingine kabisa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Na nikwambie ukweli kwamba wakati mwingine watu wa karibu, watu rafiki, unasema ni rafiki, ndio wa kwanza kukuumiza. Lakini ngoja nikwambie leo na habari njema za kumtambua rafiki mzuri ambaye hatakuumiza, ambaye hatakuacha kamwe, ambaye utatembea pamoja naye, utalala naye, utakula naye, utaenda pamoja naye, hata kama ukiwa hospitali hatakuacha, atatembea na wewe na kukufaa katika maisha yako yote ya kuishi hapa duniani. Haleluya. Ngoja nikwambie, mtu rafiki, mimi ninachojua wanaofahamiana vizuri sana ni wanandoa. Rafiki wako wa kwanza ni mke wako au mume wako. Kwa sababu gani? Anajua unachokula, anajua unachovaa, anajua mazingira yako yote, si ni rafiki yako? Jamani, haleluya! Si ndio unatembea naye? Si ndio anayekupikia? Na wewe unahangaika kwa ajili yake. Kwa hiyo huyo ndio rafiki yako wa kwanza. Lakini nikwambie huyo rafiki Rafiki ambaye anakujua vizuri, wakati mwingine huwa yanakuwa machungu. Wakati mwingine mnapika viazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, si mnapendana? Lakini ukweli, yani nyinyi wanandoa, unajua kabisa kwamba wakati mwingine mambo huwa yanaharibika. Si mambo huwa yanaharibika? Uko chumbani hata kama tunasema Bwana asifiwe, haleluya, mnaitana baby, daddy, yani vitu, lakini kuna wakati huo urafiki unaondoka, mnaanza hata kuondoka nyumbani bila kuagana, mnaanza kutoka hata salamu hamna huko unakokwenda, yanavurugikaka mambo. Pamoja ni kwamba wanandoa, sikilizeni nakwambia kwamba leo mchana wa leo nina habari njema kwako wewe kwamba yupo rafiki mzuri ambaye hatakuacha milele yote na atakufaa milele yote. Jiandae tu kumuelewa na kumfahamu. Ikiwezekana asubuhi ya leo, achana na marafiki wako, sikwambii waache moja kwa moja, lakini umtafute huyu rafiki ninayesema mzuri. Ukianza kwenda nyumbani useme nimepata rafiki ambaye atanifaa, hataumiza moyo wangu, bali nikiumia atanifariji, bali nikiwa katika wakati mgumu atanitia moyo, katika mazingira ambayo ni hatarishi atanifaa, ili utapoenda usiwe na huzuni tena. Naomba mtu mmoja anifungulie kitabu cha Yohana. Mchungaji wakati anasoma, Mungu ni mwaminifu sana, amesoma andiko ambalo mimi nataka nianze nalo. Naomba utulivu wako na unisikilize. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 ule mstari wa 15 hadi wa 17.
Soma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yohana 14 mstari wa 15 hadi wa 17, Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Ndio.
Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Asante sana. Umeshamwona rafiki huyo nayetaka kumsema. Watu walifikiri kwamba labda nitasema binadamu. Ninakwambia rafiki ambaye anakaa ndani ya mtu. Hiki ni kitabu cha mwanafunzi wa Yesu anaitwa Yohana. Sio Yohana Mbatizaji. Yule mwanafunzi wa Yesu aliyependwa sana na Yesu, na alitembea na Yesu, na matukio mengi Yesu aliona. Ninazungumza kumjua rafiki atakaye kufaa katika maisha yako. Na inawezekana ukatengeneza urafiki na mimi, lakini siku nyingine nikakugeuka tu kabisa. Ukategemea nifanye kama unavyotaka, lakini mimi nikafanya tofauti na unavyotaka. Hapo hapo unavunja urafiki. Lakini ninakwambia umjue rafiki atakaye kufaa katika maisha yako. Kitabu hiki cha Yohana ukianza kuangalia kuanzia mwanzo kinaongea, aliandika kwa Wayahudi ili kufunua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Na ndio maana anashuhudia Yohana, anasema Yesu alipojitambulisha kwa Wayahudi, anasema mimi na Baba tu mmoja. Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Yaani zile Baba na mimi, anajitambulisha kwao kuonyesha kwamba yeye ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Jamani, haleluya. Na hata katika kitabu hiki tulichokisoma ule mstari wa 16 anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia nani? Njia yangu mimi. Haleluya. Alipokuwa anaandika waraka huu aliangalia mazingira. Yesu wakati anakoti Yohana maneno haya, kulikuwepo na mazingira ya sintofahamu yaliyowakumba wanafunzi, na ndio maana akaanza kuandika pale alipoanza kusoma mchungaji.
Ulianza kutangulia kuonyesha mazingira waliokuwa nayo wanafunzi wa Yesu. Yesu yule sura ya 14 ni kama dalili za kuwaaga. Yesu anawaaga wanafunzi wake, anasema jamani, mimi nimekuwa na ninyi muda mrefu, lakini iko wakati ninaondoka, ninaenda kwa Baba, naenda kuandalia makao. Lakini kabla Yesu hajawaambia kwamba anaenda, aliwatengeneza kisaikolojia. Baada ya kuambia kwamba anaondoka, wasitaharuki, wasihofu. Anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mimi ninaenda kuandalia nini? Makao. Jamani, haleluya! Ile tu kusema kwamba mimi naenda, wale watu wakakaa mashaka, wakakaa katika hofu. Haleluya jamani, haleluya! Wakakaa katika mashaka, katika hofu. Yesu amewatahadharisha kwamba msifadhaike, haya maneno ninayowaambia, mimi ninaondoka. Wengine wakina Tomasi wanaanza kujiuliza, Bwana, mbona sasa sisi njia hatujui, inakuwaje? Maswali mengi aliwauliza kwa sababu mashaka yaliwajaa, kama jinsi ambavyo kanisa wakati mwingine linajaa na mashaka na hofu. Unapokutana na haya mazingira magumu, habari mbaya, habari ngumu, unapokutana na vitu vigumu, unafika mahali una hofu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu kwamba wewe sio wa kwanza kuingiwa na hofu. Wanafunzi waliingiwa na hofu baada ya Yesu kusema kwamba ninaondoka, wakaanza kuangalia mazingira. Anajua hapa kuna Warumi wako hapa wanalishambulia kanisa, wakiangalia hapa kuna dini za Mafarisayo na Masadukayo wanalishambulia kanisa, wakiangalia kuna Stefano anapigwa na mawe, wanaangalia jinsi Yesu mwenyewe anavyowindwa, wakakuta mama, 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 huyu tuliyekuwa tunamtegemea, huyu ambaye ni kimbilio letu anaondoka, tutakuwa wapi na vita hii? Lakini si hivyo tu, walishatengwa na jamii, hata kula wanakula kwa miujiza. Mungu Yesu anapotembea nao anawalisha mikate, wanaondoka wameshiba. Sasa wanaondoka, mikate yetu tutapata wapi? Mashaka yakawajaa, mashaka yakawa mengi. Lakini sikiliza nikwambie, akaletea habari njema, akasema sikilizeni niwaambie, Natulia tu. Wakati mwingine machozi yananitoka kwa sababu watu wameacha yule ambaye atatusaidia maisha yetu. Utakuwa unakuwa ujanja mwingi, maneno mengi, hisia nyingi. Sikiliza nikwambie, haina sababu ya kuhisia wala kuwa na maneno mengi. Yuko mtu ambaye ni rafiki mzuri, akikaa ndani mwako kuna mambo ya ajabu Bwana atayafanya katika maisha yako. Haleluya. Unajua aliwaacha katika mazingira ya utata. Kama wewe ulivyo hapa, uko katika mazingira ya utata, una hofu. Natamani leo umjue huyu rafiki wa kweli aingie ndani mwako. Ukitoka hapa, wewe sio yule ulioingia mahali hapa. Unajua rafiki huyu ni mzuri, nampenda sana. Jamani, nampenda sana huyu rafiki. Ukweli ninampenda. Ananionya, ananisaidia. Kuna wakati mwingine unavunjika moyo, kata tamaa, lakini anaweza akakuinulia tu, hata kama sio yeye, anakuinulia mtu wa kukunyakua ndani yake. Yaani anakuinulia mtu hata kama sio yeye kwanza anasema, halafu akisema na mtu anakuja kukuletea mtu ambaye yeye unashangaa na kuwa msaada mkubwa sana. Unajua hapa ni Mungu tu wala sio mwanadamu. Jamani, rafiki mzuri. Katika kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 35. Hakuna mtu wa kunisomea. Luka ile sura ya 10. Oh, Luka sura ya kwanza mstari wa 35.
Luka sura ya kwanza mstari wa 35.
Ndio.
Biblia inasema hivi: Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
nguvu zake aliye juu zitakufunika
na nguvu zake huyo aliye juu zitakufunika kama kivuli.
kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
Hicho kitakachozaliwa
kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
kitakatifu, mwana wa Mungu. Ngoja nikueleze kwa habari hiyo. Huyo rafiki atakayekufaa katika maisha yako ana uwezo gani? Anaweza yote. Anaweza yote. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unaonaje kuwa na rafiki ambaye anaweza yote? Hapa tunasoma ushuhuda wa Luka, anasema kwamba kipindi kile manabii wametabiri kwamba atazaliwa Kristo Yesu. Baada ya kuwa ametabiri na unabii unakuja kukamilika, Luka anaanza kuonyesha uwezo wa rafiki mzuri. Anasema nawe Roho wa Bwana atakuja juu yako, atamfunika. Akishamfunika utabeba mimba, na ukishabeba mimba kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu, maana yake ni mwana wa Mungu. Hebu angalia rafiki huyu alivyo mzuri, mpaka mimba, mpaka mimba. Yaani wewe anafunika tu, mimba inatokea. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninakwambia huyu rafiki naye msema Roho Mtakatifu anaweza yote. Jamani, haleluya. Mama nani? Mama nani simama? Mama Boaz. Hebu simama hapo mwanangu. Kwamba Roho Mtakatifu anaweza yote. Mlimuona Yuda? Wangapi walimuona? Jamani, Bwana asifiwe. Asante. Nyumbani walikuwa hawalali. Mimi nimeitwa usiku. Nimemkuta hayuko katika mazingira mazuri. Mpaka kama hauna roho wa Mungu unaweza kuogopa. Sasa hapa inakuwa. Haleluya. Roho Mtakatifu baada ya kumfungua anaanza kunishuhudia. Anasema mchungaji, yani sielewi, nilikuwa naumwa, nilikuwa kichaa, yani akili hazifanyaje, nilikuja kung'atwa na kunguru aling'ata hapa.
Aling'ata akakimbia. Kuanzia hapo nikachanganyikiwa. Aliyefanya hayo mpaka leo ametulia, amebeba na mtoto yuko vizuri, ni nani? Ni mchungaji? Ni waombaji? Ni nani huyo? Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Kwa sababu sisi tunaomba, tukishaomba Roho Mtakatifu anaingia kazini, ana uwezo wake, anafungua hata kama kuna vifungo vilishashindikana. Roho Mtakatifu akishaingilia kati, hakuna lisilowezekana. Huyu rafiki anaweza yote. Tunaposema Roho Mtakatifu tunamsema Yesu, tunasema na Mungu. Haleluya, haleluya. Huyu unayemsema anaweza yote, Roho Mtakatifu anaweza yote. Ukiwa nayo yote yanawezekana. Siku moja nikasema, wewe unalia kwa sababu hujui msaada. Umeokoka, takiwa rafiki mzuri akae ndani yako, halafu atakaa ndani yako akusaidie mambo ambayo ni magumu kwako, kwa sababu yeye anaweza yote. Haleluya. Sasa baada ya kuona kwamba watu wameweza yote, sasa hivi watu wanakimbilia, wanajua nabii nani yule Mwamposa anaweza yote, Jodevi anaweza yote. Yule wa mwanzo anaitwa Godi nani, si Godfather anaweza yote. No, hakuna anayeweza yote isipokuwa ni rafiki huyu ambaye Yesu Mungu alimwagiza akasema, nenda ndani ya wanadamu, kaa nao, tembea nao, wawezeshe kwenye magumu, wanapokutana na changamoto wawezeshe. Jamani, haleluya! Jamani, Bwana asifiwe, haleluya. Wanadamu tunakutana na changamoto zingine kwa akili zako huwezi, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakupa uwezesho wa kushinda kila jambo ambalo wewe umeshindwa. Unajua Roho Mtakatifu yeye ni msaidizi, si ndio? Haleluya. Usifikirie kwamba alifundisha juma ngapi ile kwenye maombi. Usifikirie kwamba Roho Mtakatifu atakuja kukulipia deni la kikoba. Halo? Usifikirie Roho Mtakatifu atashuka alafu akuletee na chakula. Usifikirie Roho Mtakatifu atakuja halafu akusaidie hela zishuke juu halafu zidondoke. Hapana, huyu anaitwa msaidizi, rafiki msaidizi atakaye kufaa katika maisha yako. Unapokuwa naye atakupa akili, atakupa ufahamu nini ufanye ukabiliane na tatizo lililoko ndani yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Acha kudanganywa kwamba eti ukienda kwa nabii fulani madeni utasamehewa, sijui ukinywa maji utafunguliwa. Hawana maji, hayana uwezo. Chumvi haina uwezo, mafuta hayana uwezo. Uwezo wote uko ndani ya rafiki mzuri, Roho Mtakatifu. Haleluya. Wasikudanganye, utalipiwa gari, utalipiwa deni, utaendesha gari, utajenga jumba nzuri. Hakuna, huo ni udanganyifu. Mungu anamwezesha mtu kufanya kazi, apate gari, apate nyumba, apate kula vizuri. Roho Mtakatifu anamfaa kumpa maarifa na njia ni jinsi gani atakavyoweza kufanya bidii, kufanya kazi ili apate kipato, lakini sio mafuta wala sio maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, huyu ana nguvu gani? Huyu anajua yote. Rafiki huyu mzuri naye msema Roho Mtakatifu anajua yote. Anajua yote. Katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari sura ya pili mstari wa 10 na wa 11. Nipeni dakika chache tu, samahani wana wa Mungu. Wakorintho wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 10 na wa 11. Wakorintho wa kwanza sura ya pili na mstari wa 10 na wa 11.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa nini? Kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote,
Roho huyo ambaye atakuwa ndani yako anachunguza yote, Hata yale mafumbo ya nani?
hata mafumbo ya Mungu.
Ule mstari wa 11.
Wa 11 anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu?
Na katika maisha ya binadamu, hata kama kuwa rafiki yako unayependa naye, unalala naye pamoja naye, nani ajuaye mawazo yako?
Ila roho ya binadamu iliyo ndani yake.
Ila roho ile ya ndani iliyomo ndani.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Mambo ya Mungu hakuna ajuaye ayafahamuye ila nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nikwambie, hata kama mnalala nyumba moja, kuna mambo mwenzi hajui na hata kuja kujua. Hata kama mnalala nyumba moja na watoto wako, kuna mambo watafanya watoto, lakini wewe baba mama hutajua. Wazo ya mtu mwingine hapo. Hata kama mmekaa naye jirani, hakuna anayejua. Lakini Biblia inasema kwamba hakuna anayejua ila Roho wa Mungu ndiye ajuaye mambo kwanza ya Mungu, halafu ajuaye maisha ya mtu. Hapa tulipo wote sisi hapa Mungu anatujua. Umefanya mabaya, Mungu anajua. Usiku wa leo uliyofanya, Mungu anajua. Yaliyofanyika mwaka jana, Mungu anajua. Hakuna kilichofichika hata kimoja. Haleluya. Jamani, haleluya. Lakini uzuri wa rafiki huyu, baada ya kuwa ameingia ndani mwako, anajua mambo yote yajayo na ya sasa. Haleluya. Atakujulisha, anajua yote yaliyoko mbele yako mazuri anajua, yaliyoko mbele yako mabaya anajua. Na ndio maana anasema ni msaidizi. Baada ya kujua kwamba kuna jambo liko mbele yako, atakuja kwa moyo wa upendo, atakwambia mwanangu, ninajua huko mbele unapokwenda sio salama, hapo unapokwenda kuna shimo shetani amechimba. Kwa hiyo sasa cha kufanya, anakushauri kwa sababu anajua yote, hata ya sirini. Usiku umelala, wawanga wamekuja, wewe umekoroma, lakini yeye hasinzii wala halali. Anapokuwa yuko macho, anakuja anakuambia, mwanangu, amka uombe, umevamiwa. Unakurupuka, unaanza kuomba, kwa sababu anajua yote. Wewe huwezi kumuona mchawi akija nyumbani kwako, wala huwezi kuona mwangaji anayekuangia, wala huwezi kujua chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, lakini Roho akiwa ndani mwako anajua yote, atakufahamisha. Tulioko hapa tumpate huyu rafiki. Wakati mwingine una struggle mwenyewe, unahangaika mwenyewe, unalia mwenyewe, hakuna wa kukutia moyo, hakuna wa kukufariji. Umelala kitandani, huoni mchungaji, huoni mzee wa kanisa, utahangaika peke yako. Lakini ngoja nikwambie, una rafiki mzuri ambaye akikaa ndani yako anajua yote, atakufariji na kukutia moyo. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajua watu tukijaza Roho Mtakatifu wote hapa, wachungaji tunapunguziwa mizigo kabisa. Tunapunguziwa nini? Mizigo. Kwa sababu kesi zingine Roho Mtakatifu anamalizana na wewe huko. Hivi wangapi wananielewa ninachokiongea wana wa Mungu? Jamani, haleluya. Mjue rafiki wa kweli atakayekufaa katika maisha yako. Jamani, haleluya. Wala wakati mwingine hutahitaji kutembelewa. Wakati mwingine hutahitaji kutembelewa wala kuonywa. Kesi zingine anamaliza wewe, yeye na wewe mnamalizana tu. Ukitoka hapa sisi unatuletea ushuhuda. Bwana, nimemwona katika jambo fulani, Roho Mtakatifu kanisaidia, amelimaliza mwenyewe. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu mjue rafiki wa kweli. Marafiki wengine watakuacha tu. Siku nyingine.
Kufanya nini? Na kuzikana. Nimtaje tu, sio mbaya, anaitwa Musa. Yuko Mama Manyika pale, mama mchungaji anamfahamu. Rafiki mzuri. Yaani amenisaidia yote. Yaani nikiwa cha kwangu anafanya. Kumbuka siku moja anafunga harusi, hela zimepungua za kukodi gari, alichukua viatu vyake vipya kabisa, akaenda kuweka rehani apate gari, hela za gari za kulipia gari. Si nikaona ndo rafiki huyu. Anakuja pale anasema siwezi kuondoka mpaka kila kitu kimekaa vizuri. Sio hivyo tu. Hela yake tulikuwa tunafanya biashara, hela yake ni hela yangu. Yaani ikiwa kwake sina hata mashaka. Ikiwa kwangu na yeye hana hata mashaka. Tukitaka kufanya jambo lolote, yaani kila mtu sasa tufanye hivi, tunapatana kwa pamoja. Mzee, nilivyokuja geuka. Alafu rafiki yule ambaye mmekuwa karibu naye, siku ya kugeuka anakuwa mbaya mara mbili zaidi. Si anakujua? Si anakufahamu? Jamani, haleluya. Anakugeuka. Sikiliza nikwambie, uwategemee marafiki hao. Lakini mimi mchana wa leo na asubuhi hii nataka ujue rafiki wa kweli atakaye kufaa maisha yako yote, hata kuacha. Kesi zingine mnapeleka kwa watu. Ni kujidhalilisha. Unafikiri kesi zingine huwa ni kudhalilishana. Unaenda mume wangu jana usiku kanipiga. Kisa wewe mchungaji acha tu. Si uniambie basi. Mchungaji naogopa kusema. Sasa kama wewe ni mtu mwenye akili unajua tu hapo kulikuwa kuna ugomvi wa nini. Jamani, Bwana asifiwe. Mpaka mabalozi. Inasikitisha sana. Sana. Mimi ni mchungaji. Nakutana na kesi za wachungaji, nakutana na kesi za washirika. Samahani, kuna watoto hapa ningesema huo ushuhuda ungetoa machozi. Juzi tumetoka kumsimamisha mchungaji. Kisa mtu na mkewe, mambo wanayofanyiana ni ajabu. Halafu ni wachungaji. Wewe mpaka kufikia hatua hiyo, hapo kuna rafiki mzuri hapo? Hapo kuna roho wa Mungu hapo? Sikilizeni, na wakati mwingine najua shirika mnaingia kwenye corruption, kwenye migongano, kwa sababu yule rafiki mzuri hayumo. Mimi nampenda rafiki mzuri akiwa ndani yako, hata atakusaidia kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa uaminifu. Hatutakemeana, hatutalazimishiana. Na wakati mwingine nikiongea jambo gumu hapo, unaweza hapo mchungaji aliongea vipi, alikuwa anamaanisha nini? Kama hufanyi sasa tusiseme. Na rafiki mzuri ambaye atakuongoza kuyatimiza hayo hayupo. Mambo mengine sisi tunafanya ya kimungu, hatutumii akili zetu, tunatumia ya yule mtu ambaye yuko ndani yetu. Na akiwemo ndani yetu, yule mwaminifu anakuongoza kufanya kikamilifu. Halo? Jamani, Bwana asifiwe. Anajua yote huyu rafiki. Sasa si ulikuwa unalia? Kumbe unalia, kuna rafiki mzuri ambaye anakusaidia. Hata katika kilio chako si ulikuwa unalia? Na mpaka sasa hivi si unalia? Na wakati mwingine unalia, halafu mume wako yupo tu pale analia, anaangalia tu, anachukua shuka na lala. Alafu wakati mwingine anakuwa kama kero. Lakini rafiki huyu mzuri, mwanamume anapiga kola, anakoroma, rafiki mzuri anamwambia, mwanangu usiogope, yupo Mungu wa kweli aliye hai. Wewe liitie jina lake tu, acha wewe mwanamume alale, wewe omba, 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 Bwana yuko pamoja na wewe, usichoke, na hili nalo litapita tu. Anapita, litapita, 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 litapita. Usichoke wala usilie, mimi niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Hebu angalia jinsi ambavyo wakina Paulo walipita kwenye magumu, nilikuwa pamoja nao, niliwasaidia kwenye mikono ya Wayahudi, niliwasaidia. Si huyo tu, na wengine wengi. Hata wakati Stefano anapigwa na mawe, nilikuwa pamoja naye analia. Ndio maana unaona alisimama kwa ujasiri akasema, Mungu wasamehe, nilikuwa pamoja na yeye. Hata Yesu pale msalabani anapigwa, sikumwacha, nilikuwa pamoja na wewe. Songa mbele mwanangu, niko pamoja na yeye, niko pamoja na wewe, wala usiogope. Hakuna kufa mtu hapa, hakuna wakulia hapa. Mimi nipo kamanda niliyetumwa kutoka mbinguni ili niwe rafiki yako mzuri wa karibu, nikusaidie hata katika magumu ambayo unapitia, nikutie moyo. Haleluya! Kwa sababu ninajua yote. La mwisho nikuombee uende nyumbani. Huyu nayesema rafiki mzuri yuko kila mahali. Yaani hapo ulipokaa yupo. Hebu mshike mwambie, kumbe uko hapa. Sio hapo moyoni, yuko hapo jirani tu, yuko hapo tu. Kama Mungu wetu alivyo kila mahali, ndivyo Roho Mtakatifu yuko kila. Wakina Daudi kule wanapoangalia ma concordance, wana fundisho la kwanza, wanafundishwa Mungu yuko kila mahali, omnipresent, si ndio hivyo? Pole ulipo yupo. Nikutie moyo rafiki yako, hata huyo niliyemsema rafiki yangu Musa alikuwa analala kwake Mawamanyika, mimi nalala wapi? Nzuguni. Yuko hapo bwana. Hata huyo mume wako, mke wako, wakati mwingine anasema baba, mimi naenda kwetu Kigoma, naenda kusalimia, unabaki peke yako. Na wakati mwingine mume wako anakuwa anasema mimi nasafiri, ninaenda mahali fulani, si ataondoka na kuacha peke yako. Lakini huyu ambaye mnasema huyu ni rafiki mzuri, yuko kila mahali, mahali utakapokwenda yuko na yeye pale pale. Makilala mahali pale na yeye yuko pale pale. Ukiingia gerezani na yeye yuko pale, mnaingia pamoja naye. Haleluya! Hamwachi mtu. Ndio maana anasema kwamba atakuwa nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Hamwachi mtu. Popote utakapokuwepo, huyu rafiki mzuri atakuwepo tu. Jamani, amina. Hata ukiwa unaendesha gari, wenye magari, unaendesha gari, uendeshe peke yako ukiwa na huyu rafiki mzuri, unaendesha na rafiki mzuri, Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Wanangu, mkiwa darasani pale unaandika peni, unaandika, unajua na mimi hapa Roho Mtakatifu yupo. Unaendesha bodaboda, unajua bodaboda yangu hapa siendeshi peke yangu, niko na Roho Mtakatifu kwa sababu yuko kila mahali. Akisema natoka kwa masista naenda Mvaga, unatembea na yeye yuko pamoja na mimi. Unaendesha, unafanya biashara, naonaga vijana wengine wanabeba maboksi ya mavitu huko, unaenda vijijini. Ukiwa na rafiki mzuri unapoenda, na yeye Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Unafanya biashara, hata kama ukiwa porini, hata kuacha, yuko pamoja na wewe. Haleluya. Wale walimu mnaofundisha darasani, unaandika that is nini, si mkwangu wa nyungu, lakini Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Uko sokoni unapanga vitu, haina haja ya mafuta wala nini, Roho Mtakatifu unapanga naye. Kifungu 5,000, kifungu 6,000, kifungu 5,000. Roho Mtakatifu yuko pamoja naye kwa sababu yuko kila mahali. Unalima shambani, unaimba lile jembe, hubebi peke yako, na Roho wa Bwana yuko ndani yako, mnabeba pamoja naye kwa sababu yuko hata shambani, yupo anakutia nguvu shambani. Haleluya! Nampenda sana huyu rafiki mzuri jamani, haleluya, kwa sababu yuko kila mahali. Mungu wetu atusaidie sana. Hivi wangapi wanampenda sana huyu rafiki mzuri huyu? Haleluya. Nihitimishe kwa maneno haya katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na sura ya 39. Rafiki huyu ni mzuri, haumizi mtu. Rafiki mzuri anafariji. Jamani, wanadamu tunaishi na matatizo mengi. Unajua mengi. Pili, mstari wa 39, Matendo ya Mitume.
Kwa kuwa ahadi ya rafiki huyu mzuri naye msema ni kwa ajili yenu
na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
na kwa watoto wenu Haleluya. Ahadi hii ya rafiki mzuri sio ya mchungaji. Ahadi hii ya rafiki mzuri ya Roho Mtakatifu sio ya mwangalizi kutoka kule Manyara Babati, sio kwa ajili ya mchungaji Roda, sio kwa ajili ya watu wanaofunga tai kama rafiki yangu, sio kwa ajili ya watu wanaosuka vizuri, sio kwa ajili ya watu wanaovaa miwani au kufunga vitambaa vizuri. Biblia inasema kwamba ahadi hii ni ya kwa kila atakayeamini, uwe mtumwa uwe mfungwa. Hii ni ahadi ya watoto wetu pamoja na sisi sote na wale watakaoiamini jina la Bwana. Hii ni ahadi yao. Hakuna ambaye ahadi hii haimuhusu, inatuhusu sisi sote, Bwana wa Yesu. Labda tu wewe usiwe unaitaka, lakini kama unaitaka ahadi hii, unamtaka huyu rafiki mzuri, mimi nakwambia utaenjoy, utaenjoy maisha, kwa sababu hata kufadhaisha, hata kuumiza, hata kuacha kwenye magumu, yuko pamoja na wewe popote, pamoja na wewe. Wanafunzi walihangaika sana, majamaa alipoingia Roho Mtakatifu, majamaa ya kama jasiri balaa, wanapeleka kwenye masinagogi, wanasema nyamazeni, msimhubiri Kristo. Akasema sikilizeni, hatutawatii ninyi wanadamu, lazima sisi tutamtii Mungu. Walivalisha ujasiri mkubwa usiokuwa wa kawaida, kwa sababu ilikuwa ni ahadi ambayo Yesu Umelia, si wewe ndio unapitia magumu? Kwani mimi najua? Si ni Mungu tu anayejua yote, ni Roho tu anajua. Na wakati mwingine umehangaika mwenyewe. Hebu hiyo ni siku yako, mwaka 2025, mchukue rafiki huyu mzuri, anza naye, hata kuangusha. Mwaka jana ulilia sana, lakini mwaka huu anataka ushindi kwa furaha za shangwe na za vicheko.